Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bolingo. Ukivaa kasuti siku zote kanakuwa na mpangilio wake wa maisha. Sio suti unatimua vumbi kama ng'ombe unaenda kula machinjioni. Nimeambiwa kidogo nipate kanafasi, lakini wakati nakuja kuna kadada pale nyuma nimekasikia kwa masikio yangu, ha! Kumbe kamutanga kapo kanamwambia mwenzie. Hako kamutanga kenye kumbe kabaya. Mimi si mbaya nikahebi sam tatizo kapua kangu kana matege. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefurahi sana ujio wako na tumefurahi sana kwa wadau wetu wote mliojitokeza. Hebu jipigieni makofi. Juma alielezea story moja ya guest, mimi mwenyewe ilinikuta. Guest bwana, ukienda mchana kama kidogo una kajina kajina hivi, unaweza ukaenda na kundi la watoto. Kama huna usafiri, ukipanda bodaboda wao kama unakimbiza mwenge, huyo kapita pale, kakati hivi kaingia humu. Unajua umekwisha, unakaa dirishani. Mimi niliingiaga guest moja, dirisha liko hapa, zile gesi za mitaani kwetu kule. Yani za bei rahisi tu, kama robo kilo ya nyama, bukujero, gesi 2000. Dirisha liko hapa, watu wanapita hapo, nasikia wanaongea. Wanakata kastimu. Kila mkisogelea nasikia hamna kitu huko. Kumbe wanaongea kwao, wameingia hadi ndani kule. Wakati mwingine unakaa hivi, watu wanapiga story, wanakuja kusimama kwenye kadirisha pale pale ukutani, kadirisha haka. Ukiwa ndani kule vipazia vyake vinakuwa gesi ya Bukujero, pazia zake zinakuwa nyepesi, wa nje unamuona. Alafu najipa imani wa ndani yeye hakuoni. Kwa hiyo unakuta hata kama kipindi fulani tayari wenyewe mmeshakaa staili za Bruce Lee. Zikatiki bwana akamuua yule mwenzake, lazima ustuke kwanza uangalie wanatuambia sisi. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshukuru na tumefurahi sana. Nafahamu, napenda kufahamu ujio wa Masai, Ramadhani, Zedoni. Rama kwanza hebu simama tukupigie makofi. Mpigieni makofi jamani, bila makofi yake mimi kurudi kwangu kwa shida. Ukiona gari kubwa sana pale ambalo ukitoa mgeni rasmi linafuata la kwetu, mwenyewe ndio huyo. Na mimi ndio mbele tena kuja keshoka. Suti kwanza, wakati tunakuja tuliongozana na kabajaji mbele. Bajaji imetembea imetembea, tukafika sehemu mitaa ya kati pale, tukasikia we, we, we. Tukaona kuna viumbe vinatoka kwenye kajumba getini vikajaa kwenye bajaji, afu upande huku tunaona binadamu wanatoka upande huku wanakula kona. Kumbe mbwa wameingia ndani ya bajaji. Bajaji haina milango. Ukipanda bajaji mwambie sana dereva, mitaa hii na mbwa hii, tuwe makini. Kwa hiyo abiria walitoka mbio wakaingia mbwa mule, wamebaki na dereva. Dereva kila akiendesha akiangalia nyuma hivi na yeye kachoromoka. Ndio uzuri wa bajaji, ukipanda hata kama unadaiwa unaonekana yule yule tunamdai yule kapita. Uzuri wa bajaji, bajaji ina raha zake. Dada, hongera kwa pensi, nimeona kwa usafiri kapo. Hai. Maana ya mazingira huko bila Kiingereza kidogo huwezi kupata chochote. Kuna mazingira ukienda sehemu hata akili inatulia. Kwa mfano kama mazingira haya, mgeni rasmi ya Shakumu si matusi, ni ya kujiachia. Hata kama tumbo lako linasumbua, ukimwita Yusuf unakuta kashaondoka na hewa huko. Unabaki uko huru, una enjoy. Yani hewa safi kabisa. Kama ingekuwa kule kwetu ninakokaa mimi, mazingira haya, kuna sister pale kaja na kisingirendi. Sasa hivi ungesikia kama na bwana wake pale, hani, hebu nigie koti lako hili. Lakini huko wenyewe wamezoea. Nisiongee sana, nisikiage sana.
Tumuite muhusika na tusimcheleweshe mgeni rasmi. Mgeni rasmi nimefurahi. Aliniona mimi kipara changu akaniambia Mtanga kwako kule hakuna dressing table. Nikamwambia kwa nini? Anasema mimi kwangu nakitumia hichi, mama watoto akitaka kujipodoa namwekea hivi anajiona. Unajua kipara ukijipaka mafuta anajipodoa watoto kwenye kichwa changu. Alafu anasema. Naomba tumpigie Bambo makofi na nimkaribishe moja kwa moja. Karibu sana.
Ndio, ndio.
Suti imekutoa hiyo. Nani huyo?
Bwana huyu Malaika Fashion TZ.
Sema kakubana bana, ungerukaruka sana ingechanika hiyo. Karibu tuongee na wananchi wetu.
Ndugu zangu, habari za usiku huu. Mimi nashukuru sana, kwanza nimefurahi siku ya leo. Nashukuru mno na yote kuzingatia na namba hiyo mtanga. Kuzingatiana na ratiba yetu ilivyokwenda na mgeni rasmi letu siku ya leo kidogo ameongea kwamba anaenda na muda, na vile vile lazima niangalie muda kabla mimi sijakomola kitu chochote. Kwanza ningependa nimkaribishe yeye, lakini kabla sijamkaribisha nizungumze dhumuni la kuwaita nyinyi siku ya leo. Wengi wamezoea kuona wanasiasa wanatunga kitabu, labda profesa fulani akaandika kitabu,
Sahihi kabisa, sahihi.
au labda waziri kaamua naye katulia kaandika kitabu. Lakini mimi nimefanya hivi kuokoa na ndugu zangu wa upande wa sanaa, mambo yanaenda tofauti, na si huwa watu wa sanaa tunakaa tunaandika. Hau uongo Mwalupanda? Nikaona niandike kitabu kuelezea sanaa na changamoto za maisha.
Ndio maana yake.
Unashiriki vipi mazoezini? Unakaa vipi kempu? Unapigiwa simu ngapi nyumbani? Vile mpododo. Nika write down there. Lakini vile vile nikimshukuru mdogo wangu Juma.
Malizia jicho.
Juma Jicho. Wewe bwana mdogo uko vizuri sana. Kwa kweli kubalo uko vizuri, umenistimulate, uko vizuri sana. Nikaona kwamba at least tukompee wakongwe, kwa nini nao hawaonekani kwenye kufanya stand up comedy?
Ndio.
Kamugisha kweli tunashindwa kweli Kamugisha? Tunashindwa? Hatushindwi. Bosha tunashindwa? Njiwa hatushindwi. Hii ndio namna yetu sisi kuweza kupata riziki. Kwa hiyo mimi nikawa mmojawapo bila kutegemea nguvu yoyote. Mimi na meneja wangu tukaamua kufanya kitu kama hiki. Mgeni rasmi, kama itakupendeza tufanyie connection, tuzunguke mikoa yote.
Ndio maana yake. Na vile vile bwana Bambo mgeni rasmi atufanyie connection siku moja tuje kupiga stand up comedy mbele ya Mama Samia.
Ndio.
Sasa
Hii ni kweli, ni kweli, ni kweli.
kampeni zake tutajitolea bure. Hata angalia mwenyewe atatulipa nini.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema namfagilia pia Mama Pendeza. Mama Pendeza upo? Una balaa duniani. Kwa hiyo mimi napenda nizindue kwanza kitabu ili mgeni rasmi naye aweze kupata muda wake kidogo, tuende na muda, au sisi wengine tuendelee kupata burudani.
Kitu kingine bwana Bambo, hawa wenzetu wakina Juma Jicho, wahenga walisema akili ni nywele za kwao wamezisokota, ndio maana wanatushinda.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli. Hapana, hapana. Ni kuumiza kichwa.
Okay.
Ana protocol nyingi sana, program nyingi sana kapangilia. Sababu zote kazifanyia Yesu.
Mama Pendeza kule anawaka moto.
Hapana, mbwembwe tu.
Okay.
Una nywele kama nani yule, ni kiminajo. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii tuweze kuzindua kitabu ili Mheshimiwa Kilonzo, kwanza nakushukuru sana Mheshimiwa Kilonzo, wewe ni mtu kweli katika sisi jamii ya sanaa.
Sana sana. Tupige
Naomba tumpige makofi mheshimiwa.
makofi mengi. Bwana Bambo, unajua huku bichi nimevaa viatu bila socks, nikadhani mtu ananipuliza. Kumbe sina socks.
Na ni kweli wakati mwingine mimi naona kama ng'ombe namba ng'ombe wote tuko sawa, na mimi sina socks.
Hiyo ni mazingira tu fulani. Tumeamua kuwa bichi. Muda wote tunatembea vipekupeku. Tunaenda kwenye mchanga tunarudi. Hao wanasemaje Mwaluvando? Hii ni familia ya Tini. Naomba kile kitabu Beka tuje. Manager come here. Come here.
Meneja utembee vizuri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.